Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Kama upo mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Tanga na Mtwara, una uhitaji wa kuku wa kwenda kuwafuga aina ya chotara wenye umri wa kuanzia mwezi mmoja, basi ututafute ili tuweze kukuunganisha na wafugaji hao ili uweze kuwapata hao kuku. Sasa mada yetu ya leo tutaangalia namna ambapo unaweza kutumia mbegu za maboga kwa kuku wako kama kinga, tiba, lakini pia na lishe bora kwa kuku wako ambao itawafanya wawe vizuri, wawe na afya bora na waweze kusurvive vizuri. Mbegu za maboga zina faida nyingi sana kwenye mwili wa kuku kama ilivyo kwa binadamu, hata kwa kuku zina umuhimu mkubwa sana, zitakupa matokeo ya haraka na matokeo chanya ambayo yatakufurahisha na yatakufanya uendelee kuzitumia hizi mbegu za maboga. Kwanza kabisa tuangalie faida za kutumia mbegu za maboga kwa kuku au umuhimu wa kutumia hizi mbegu za maboga kwa kuku. Matumizi ya mbegu za maboga kwa kuku yana faida nyingi sana. Leo nitakutajia baadhi ya faida au baadhi ya umuhimu wa kutumia hizi mbegu. Kwanza kabisa, hizi mbegu zina madini na protini. Zina madini kwa kiwango kikubwa sana, zina madini mengi sana ambayo ni muhimu sana kwa ukuaji wa kuku, lakini pia hata kwa utagaji wa kuku. Madini haya ni kama madini ya chuma, madini ya kopa, madini ya magnesium pamoja na zinki. Haya madini yote ni muhimu sana kwa kuulinda mwili, kwa kinga ya mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini pia kwa kumfanya kuku aweze kuwa imara, aweze kutaga vizuri na pia aweze kuwa na kiwango kizuri cha damu kwenye mwili wake kwa sababu ya haya madini ya chuma ambayo yapo kwa kiwango kikubwa sana kwenye hizi mbegu za maboga. Lakini pia haya madini ya kopa yatamsaidia sana yule kuku ambaye unamwandaa kwa ajili ya nyama aweze kuwa na mifupa imara, nyama nzuri na imara. Lakini pia hata kwa yule kuku anayetaga yatamfanya aweze kutaga yai lenye ubora kwa sababu ana haya madini ya calcium ambayo yanafanya vizuri sana kwenye kutengeneza yai pamoja na mifupa ya kuku. Kwa hiyo haya madini yote ambayo yanapatikana kwenye hizi mbegu za maboga huwa yanamfanya kuku aweze kuwa imara, atembee vizuri, hata kama ni kuku wa nyama asipatwe na shida ya yule upungufu wa madini, unakuta viungo vyake vimekuwa laini, hasa hasa miguu, anashindwa kutembea vizuri. Haya madini yataenda kumsaidia sana. Lakini pia hizi mbegu za maboga zina kiwango kikubwa sana cha amino acid ambayo hii amino acid inasaidia sana kwenye kumsaidia hata ule wakati wa stress, anapokumbana na stress aweze kukabiliana nayo. Na pia amino acid ni muhimu sana kwa sababu ni protini ambayo inaenda kumsaidia kuku moja kwa moja kwenye maendeleo yake ya ukuaji wake. Na faida ya pili ya kutumia mbegu za maboga huwa ni tiba nzuri sana ya minyoo kwa kuku. Ukitumia mbegu za maboga kama tiba ya minyoo kwa kuku, minyoo huwa inatoweka kwa kuku na kuku anaendelea kuwa na ukuaji mzuri ambao unatija kwako wewe mfugaji. Na faida ya tatu ya kutumia hizi mbegu za maboga huwa zinaondoa sumu mwilini. Zina uwezo wa kuondoa sumu kwenye mwili wa kuku kama kuku alikulaga sumu au madawa alokula kemiko mbalimbali ambazo alizila, basi hizi mbegu za maboga huwa zina uwezo wa kusafisha hiyo sumu kwenye mwili wake. Na faida nyingine ambayo kuku ataipata ni hasa kwa huyu kuku anayetaga, inachochea sana utagaji, inamfanya atage yai zuri lenye ubora na pia lenye kiini cha njano. Litakuwa lina ubora ukilishika, kwa maana ya vile ukilishika unakuta ni yai ambalo lina gamba gumu, lakini hata kiini chake cha ndani kitakuwa ni kiini cha njano ambacho kinamvutia hata yule mlaji na kinaashiria kuwa yai ni zuri, lina virutubisho vyote muhimu. Kwa hiyo kwa yule kuku anayetaga linamsaidia sana, hata mpangilio wake wa utagaji unakaa vizuri, anataga vizuri na anataga yai lenye ubora wa hali ya juu. Na faida nyingine ya kutumia hizi mbegu za maboga kwa kuku huwa ina boost kinga za mwili wa kuku. Inamfanya kuku kinga zake za mwili ziweze kuwa imara, aweze kuwa na kinga nzuri ambazo zitaweza kumlinda dhidi ya magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kumnyemelea. Kuku wako atakuwa imara sana kwa sababu ya haya madini, protini, lakini pamoja na vitamini ambazo atakuwa amezipata kuku huyu. Na faida nyingine ambayo kuku ataipata ni huwa inamuongezea mafuta. Huwa inamuongezea mafuta ambayo yana umuhimu mkubwa sana kwenye mwili wake na ambayo anayahitaji ili aweze kuishi.
Lakini pia hizi mbegu za maboga kwa kuku huwa zinamuondolea uvimbe. Ukiwa unampa kuku kama alikuwa na uvimbe, utakuta ule uvimbe umeanza kupotea taratibu na baadaye unatoweka kabisa. Na kitu kingine huwa inaongeza damu. Hizi mbegu za maboga huwa zinaongeza wingi wa damu kwa kuku, au huwa zinampa damu ambayo kuku anaihitaji kwa sababu ya haya madini ya chuma ambayo yapo kwenye hizi mbegu za maboga. Mbegu za maboga zina kiwango kikubwa sana cha madini ya chuma. Na kitu kingine ambacho kuku wote watapata, kama ni kuku wa nyama, kuku wa mayai, basi kitu ambacho watanufaika pia watakuwa na uimara. Nyama yao itakuwa ni nzuri, inavutia, hata ngozi itakuwa ni nzuri, lakini pia hata viungo vyao kama vile ambavyo joint za miguuni zitakuwa imara, watakuwa imara sana. Hautakumbana na changamoto la kuku kushindwa kutembea vizuri kama utakuwa unatumia vizuri hizi mbegu za maboga kwa kuku wako. Sasa kuna matumizi sahihi au kuna namna ambayo inatakiwa uitumie kwa usahihi. Endelea kunisikiliza mpaka mwisho ili ujue ni namna gani unaweza ukatumia vizuri hizi mbegu za maboga kwa kuku wako na ukapata matokeo chanya. Kabla hatujaendelea, nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambalo hili kundi huwa linadumu kwa muda wa miezi miwili kwa kulipia ada ya shilingi 5,000. Utapata kujua mambo mengi yanayohusiana na ufugaji wa kuku, lakini pia kama una changamoto au swali lolote kuhusiana na ufugaji, ukiwa mwanafamilia wa hili kundi utaweza kuuliza na kujibiwa. Lakini pia tuna kitabu kizuri sana cha safari ya ufugaji ambacho hiki kitabu kimebeba miongozo yote ya ufugaji. Hiki kitabu kina mada muhimu sana au mada ambazo zitaenda kukusaidia wewe kwenye ufugaji wa kuku, kama mada ya uleaji wa vifaranga, mada ya uchanganyaji wa chakula au formula mbalimbali za kutengeneza chakula, lakini pia kina mada ya magonjwa na tiba mbalimbali.
Sasa kuna jambo moja tumeligundua hapa ni kwamba hawa kuku ambao tuliwaleta hapa, lengo kubwa shabaha yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kutaga.
Hizi tiba zipo za aina zote, tiba za dukani pamoja na tiba za asili ambazo unaweza kumtibia kuku kwa ugonjwa fulani. Kitabu hiki ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp kwa kulipia shilingi 10,000. Gharama ya hiki kitabu ni shilingi 10,000.
Walikuja hapa ili tupate matetea watage.
Hiki kitabu kitakusaidia sana, kwani kinaweza kukujibia maswali mengi sana ambayo umekuwa ukijiuliza au ukikumbana nayo kwenye ufugaji wako.
Sasa bahati mbaya, sijajua kama ni mbaya au ni nzuri, tumepata majogoo wengi sana.
Kitakujibia maswali mengi sana na kitakusaidia sana kwenye ufugaji, hata kukuongezea maarifa kitakusaidia sana.
Yaani idadi ya jogoo imekuwa ni kubwa kuliko idadi ya matetea.
Hiki kitabu ni kizuri sana, kimebeba miongozo yote ambayo inaenda kumsaidia mfugaji, hata yule ambaye alikuwa hajui kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku.
Unaweza ukaona mwenyewe kila sehemu unapoenda unakutana na jogoo, na hawa jogoo wamekuwa wakiuzwa sana hapa shambani.
Ukihitaji hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video, utatutafuta, unaweza ukatupigia au ukatutumia ujumbe na tutaweza kukupa hizo huduma kama utakuwa umeweza kuzilipia hizo huduma.
Yaani obviously kila sehemu unapoenda unakutana na jogoo.
Sasa tukiendelea na somo letu la leo la matumizi sahihi ya hizi mbegu za maboga.
So tumeamua kuagiza, tunaagiza.
Hizi mbegu utazitoa kwenye boga ambalo limekomaa. Utaliandaa boga lako, unatoa zile mbegu. Ukishatoa zile mbegu unazisafisha vizuri kama zitakuwa na uchafu, lakini kama hazina uchafu usisafishe, usizioshe, ila hakikisha mikono yako ni misafi wakati wa kuziandaa. Ziandae, zianike kwenye jua zikauke vizuri kabisa. Japo hata vile zikiwa mbichi unaweza kuwapa kuku, lakini kwa matumizi ya muda mrefu utazitoa pale kwenye lile boga, halafu utazianika vizuri. Ukishazianika zile mbegu za maboga, unaweza kuwa unawarushia kuku na wanakula, lakini pia unaweza kuzichukua hizi mbegu ambazo zimekauka vizuri ukazisaga kwenye blender au ukazitwanga kwenye kinu, ukawa unautumia ule unga wake kutia kwenye maji yao ya kunywa. Sasa hapa kwenye maji yao ya kunywa, ili uweze kupata matokeo chanya, basi utafanya kitu kimoja hivi. Utaandaa huu unga wa mbegu za maboga, halafu utakuwa unaweka kwenye maji. Kama ni maji lita 10, basi utapima vile vijiko vya chakula 10. Utaviweka kwenye maji lita 10, unakoroga vizuri, unawapa kuku wako wanywe. Ukiwa unafanya hivi utapata matokeo chanya, matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri sana kwa kuku wako. Kama nilivyoelekeza faida za kutumia au umuhimu wa kutumia, basi utaweza kuzipata kama utakuwa ukifanya hivi. Chukua vijiko 10 vya chakula, changanya vizuri kwenye maji lita 10, wape angalau kwa wiki siku 3 au siku 4, kutokana na vile ambavyo wewe utaweza. Hata ukiwapa kwa siku 2 bado utayapata matokeo, lakini kama utaweza zaidi, unaweza ukawapa siku 3, siku 4 kwa ajili ya kupunguza matumizi ya dawa za dukani au vitamini za dukani au kitu kingine cha dukani ambacho ungeweza kukitumia kwa mbadala wa huo ugonjwa husika au hayo madini ambayo unataka kumuongezea kuku wako. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili makala hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi, wazidi kujifunza matumizi ya hizi tiba za asili au tiba mbadala kwa kuku wao. Tunawakumbusha pia kama una uhitaji wa hizi huduma zetu, huduma ya kuunganishwa na kundi la mafunzo au huduma ya kitabu cha safari ya ufugaji, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Asanteni sana na Mungu awabariki.